Kwa nini tuko hapa leo? Labda mngekaa chini kidogo. Mngekaa chini kidogo. Nitaomba tusikilize kidogo vizuri kwa 1 minute. Kwa nini tuko hapa leo? Tuko hapa juu ya vitu tatu. Tuko hapa juu ya vitu tatu ambao vinaunganishwa na umoja. Kanisa bila umoja halina nguvu. Familia bila umoja halina nguvu. Communauté bila umoja halina nguvu. Makanisa ni mengi lakini hakuna nguvu. Familia ziko lakini hakuna nguvu. Separation na madivision ziko makanisa, ziko mafamille, ziko mcommunity. Mungu anapenda kanisa lirudi pamoja. Mungu anapenda familia zirudi pamoja. Mungu anapenda community yetu iwe pamoja. Maana tukiwa pamoja kuna vitu vingi ambao tunaweza fanya. Maana matengano inaleta udhaifu, lakini umoja ni nguvu. Watu wako makanisa lakini hawasemezanaki. Watu wako makanisa lakini hawasameani. Mark ya upendo na umoja katika kanisa. Watumishi kwa watumishi hawasemeshani. Watumishi kwa watumishi hawaelewani. Tunaenda wapi? Tunaenda wapi? Tunahitaji watu wawe mmoja kwa umoja. Haleluya. Watumishi wawe pamoja. Kuwa na makanisa mengi isikuwe source ya madivision na maseparation. Narudia tena, kukuwa na makanisa mengi isikuwe chanzo cha maseparation na madivision. Watu wako mafamilia ndeme hawasemeshani, wako wapi? Umoja na upendo hakuna. Community yetu watu wako nahangaika na mtu mwingine anaweza kusaidia mtu mwingine, lakini sababu hatupendani hakuna umoja. Watu wetu wako wanahangaika hapa Nairobi na watu kuwasaidia tuko, lakini sababu hatuna umoja. Bwana tusaidie sana. Tunahitaji kuja pamoja. Mungu anapenda kanisa lake lirudi ili revival ipate kufanikisha tena, revival ipate kurudi tena. Mungu iko na mpango katika umoja. Mungu iko na mpango katika upendo. Maana mahali kuna umoja na upendo, Mungu anaachilia baraka. Nitaomba sana. Mimi nimefurahi sana kuona ndugu zangu hao. Hao ndio wakubwa zangu ambao nimekuwa nao hapa Nairobi. Na bado ni wakubwa zangu. Haleluya. Na waheshimu. Nashukuru sana kuona wachungaji wanakuja pamoja. Waimbaji wenzangu, isikuwe tu mwanzo na isiwe mwisho. Mnasikiaje kuona watu wamekuja pamoja?